Kisikia ni harusi tufurahi, mana sio rahisi kumpata. Vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki.
Wengine sitaki mweupe, mara minataka mweusi. Hamjui Mungu sitaki. Vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi. Kipenzi cha roho yangu ndiyo huyu hapa leo, namtambulisha kwenu.
Uko single? Hapana, shampata wangu. Yuko wapi? Uoni mzuri twaendana. Uko single? Hapana, kishampata wake. Yuko wapi? Yuko wapi? Uoni twaendana.
Je, uko single?
Hapana, shampata wangu.
Uko single? Yuko wapi?
Uoni mzuri twaendana.
Je, yuko single?
Hapana, kishampata wake.
Yuko wapi tujue?
Mimi uoni twaendana.
Nishike mkono kipenzi, kwangu wewe ndo kila kitu, na leo ndiyo siku yetu. We mzuri kwangu, kwa wazazi ukapita, moyo wangu ukapitisha, na pasta amekubali tufunge ndoa yetu.
Ona topendeza tukitembea pamoja, tuimbe pamoja na tufurahi pamoja.
Ona hata watu wote mekusanyika hapa kutuweka pamoja, tuje tuishi pamoja.
Uko single? Hapana, tunataka tujue
Yuko wapi?
Uoni mzuri twaendana. Je, uko single? Hapana, Uko single?
Yuko wapi? Na tujue leo.
Uoni twaendana.
Je, uko single?
Hapana,
Uko single? Yuko wapi?
Uoni mzuri twaendana.
Je, yuko single?
Hapana, kishampata wake.
Yuko wapi tujue?
Mimi uoni twaendana. Simtaki.
Wengine sitaki mweupe, mara minataka mweusi. Hamjui Mungu sitaki. Vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi.
Kila meza imekubali kubeba mabibi harusi wawili na matenda wao.
Kipenzi cha roho yangu ndiyo huyu hapa leo.
Kwa hiyo usipate shida, kila meza tafadhali. Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Karibuni, viti bado vipo tafadhali. Kichwa tu miguu kaiacha. Karibu sana. Kumbe watu wamejipatua. Karibu sana.
Aisee, hakuna kujaribishia. Asante sana. Watakatifu, moja ya mambo yanayotufanya ili Mungu atuone mahali tulipo ni pamoja na tabasamu.
Miguu kaiacha.
Tabasamu ni afya, wala sio karama wala kipawa. Kwa hiyo tunapoona tabasamu lako tunajua uko vizuri, uko pamoja na sisi, lakini Mungu amekujalia Mambo yanaendelea kukaa vizuri kwa mazingira yaliyopo. Kwa hiyo watakatifu, naomba niwakaribishe kabisa mahali hapa kama Mungu alivyotujalia kutupatia nafasi hii. Tuko eneo hili la hoteli ya Leni. Tunamshukuru Mungu kupata nafasi hii na kwa kujua kabisa kwamba Mungu anatupenda, leo ameleta baraka za mvua kwa wakati. Mvua imenyesha ikamaliza ikasafiri, ili waache wapendanao wapate nafasi ya kutabasamu kwa mazingira yaliyopo. Sijui sana, baadaye tutampa nafasi mkurugenzi atupe majibu kama kuna baadhi ya watu wamechelewa kuweka booking ya kama nafasi zitakuwepo.
Bwana ametusaidia. Kwa jina naitwa Happiness Gaspar Shayo. Nimeambatana na ndugu zangu, pia nimeambatana na mume wangu. Naomba usimame. Naomba nimtambulishe. Anaitwa Lameki Samsoni Magoi. Naomba ndugu zangu wote tulioambatana pamoja nami msimame, mtupungie mkono na mwapungie mkono wanandoa walioko mahali hapa.
Kwa majina naitwa Maria Mikael Mshabaha, nimeambatana na mume wangu mpendwa Jonias Mgasa. Pia nimeambatana na ndugu zangu, dada yangu mkubwa na wengine wengi
Yaani waite tu ndugu, usiwataje majina. Lakini ukimaliza kutambulisha mume wako unawainua mabesti.
na mabesti zangu wapendwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sofia Nicodemus Sengo, nipo na mpenzi wangu Mavula Erasto Mikael, lakini pia niko na mabesti zangu Mr. and Mrs. Chafuye. Ndugu zangu popote walipo, karibuni, tupungie mikono.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Uhuru wa Yesu. Ninaitwa Jessica Musa Nongo Safi. Napenda nimtambulishe mume wangu mpendwa Charles Galila, asimame apunge mkono. Pia nataka kuwainua mabesti wetu walipo wasimame wapunge mkono, familia ya mzee na Mrs. Rugwisha. Napenda nitambulishe ndugu zangu wote wapendwa niliojumuika nao hapa, marafiki, madada wote. Amina, Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Damiana Jafari Konde. Nimeambatana na mume wangu Francis Musa Masai na mapenzi wangu Bwana na Bibi Abel na ndugu zangu wote wasimame wapunge mikono.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Kulwa Michael Madosa, nimeambatana na mume wangu mpendwa David Thomas Jewe pamoja na ndugu zangu popote mlipo, naomba msimame.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina la Jose, niko na mke wangu mzuri hapa, Vumilia Msigwa. Pia niko na mabesti wangu Paul Anyenye na mke wake, naomba msimame. Pia na ndugu zangu wengine, naomba msimame. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Fideli Wabanu, Nimeambatana na mke wangu mpenzi Hadija Bakari Kamaka. Lakini mabesti wetu ni familia Mr. and Mrs. Gapomulazi, naomba tusimame. Lakini na ndugu zetu pia wapo, hawajatuacha nyuma. Jamani, tusimame. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Mariamu Filipo Masorwa. Nimeambatana na mume wangu kipenzi Richard Msobi, lakini tuna ndugu jamaa na marafiki, naomba wasimame wakupungie mkono. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Lilian Nyalali. Nimeambatana na mume wangu mpendwa Deus Manyama. Pia sijawasahau mabesti wangu Mrs. Masesa na Mesias. Pia sijawasahau ndugu zangu na marafiki wapendwa wote, msimame.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Daniel Masesa, nimeambatana na mke wangu mpenzi Naomi Andrea, lakini pamoja na mabesti wetu familia ya Mr. and Mrs. Isa Msokera, naomba wasimame. Lakini pia ndugu zangu wote ambao wamekuja kwa ajili ya shughuli hii, naomba pia wasimame wapunge mkono.
Simama juu, punga mkono. Asante sana, naomba tukae. Na wakati huu mzuri sana mbele yetu kwenye hafla yetu ya leo, tutaanza na tukio moja maalum zuri ambalo Mungu ametupatia. Tutabariki ndoa za familia 11 fanyika. Sasa nina ratiba, lakini ratiba hizi nimeziandaa, zipo kwa ajili ya wanandoa tu. Wewe uliye na ndoa, sio kwamba nilimwacha alishaenda wapi, alishatangulia kwa wakubwa, tafadhali sana. Kwa hiyo ninaomba hilo liwe nzuri kwa mazingira haya. Sijajua kuna sijui ni generator, sijui ni jiko linaunguruma hapa, sijui kama linaunguruma kwa muda au litaendelea. Kama nimekwisha, kuna wengine nimekwisha kuwapatia. Kama nimekupa, maana yake ruhusu hiyo nyingine iende kwa mtu mwingine tafadhali. Hiyo niliyokupa ina picha yako, maana yake ni ratiba ile ile tu. Yes, tuko pamoja. Yaani hata kama watakuwa wawili ile wawe wameoana, asipewe tu mtu ambaye hajaolewa na mpango wa kuolewa au alishaachika au hana mme. Asante sana Masanilo, njoo basi, kwa sababu nimekuona huko karibu hapa sasa. Jamani, wale ambao mmeolewa, nyosha mikono wakupitishie hiyo nani. Unanyosha tu mkono namna hii anakupatia. Usiponyosha mkono anakupitiliza. Saidie kugawa hapo. Yaani unanyosha tu mkono kwamba no, inapita kwa mazingira yaliyopo. Endelea watakatifu, ninaomba tupate nafasi nzuri sasa ya kwenda kwa Mungu.
Wimbo ulio bora, wimbo ulio bora, sura ya 8. Nitasoma mistari michache kuanzia mstari wa 6 na kuendelea chini hapo kidogo. Biblia inasema hivi: nitie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama mauti, na wivu ni mkali kama ahera. Mwako wake ni mwako wa moto, na miali yake ni miali ya Yahu. Maji mengi hayawezi kuuzamisha upendo, wala mito haiwezi kuuzamisha. Kama mtu angetoa badala ya upendo mali ya nyumba yake, nyumbani mwake, angekidharau kabisa. Kwetu sisi tuna umbu mdogo, wala hana maziwa. Tunamfanyia umbu letu siku atakapoposwa. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, nataka nizungumze kitu kimoja hapa. Katika maisha ya wanandoa, kuna kitu kinachoitwa upendo. Na mimi ninataka nizungumze kwa ufupi sana unielewe vizuri. Watakatifu, upendo wowote unaoanzishwa kwa maana ya mahusiano ya mume na mke huwa haufi. Naomba nirudie tena. Upendo wowote unaoanzishwa kwa maana ya mtu huyu kuwa mume na mke huwa haufi. Hata kama mtakomea njiani, huwa haufi. Ndio maana mnawaona watu masaa machache yajayo amepotezana na ex wake siku nyingi, siku wakikutana watakumbushia tu. Upendo huwa haufi. Wanadanganyana watu, ni sikuhitaji, nilisha kufuta moyoni, wala sina mpango na wala sitarajii, najutia kwa nini nilimkubalia. Baada ya masaa machache yajayo, akikuandikia message unamjibu, unamwambia tunaendelea vizuri. Watakatifu, mnanielewa? Asikudanganye mtu. Upendo wowote unaoanzishwa kwa maana ya mahusiano ya mume na mke huwa hayafi. Sasa swali linakuja kwamba inakuwaje wapendanao wanaachana? Nikupe sababu moja tu. Kinachosababisha wanandoa wapendanao wapenzi kuachana ni kukosekana kwa hekima. Hivi umenielewa eh? Hujanielewa? Ni hekima tu ilikosa ndio maana mkaachana. Umeachana nao wangapi? Wawili, watatu? Wote unaweza kuishi nao, ila kilichopungua pale sio kwamba upendo uliisha, haujaisha. Upendo upo. Na ndio maana kuna wakati mwingine unamwaza, unamfikiria, unasema basi mtu anageukaga tu, nilikuwa nampenda huyu mtu, basi tu. Bwana asifiwe. Ndio maana kuna ugomvi ukikuta namba ya simu ya mtu aliyewahi kuwa mpenzi wake miaka ya mingapi iliyopita, lazima roho idunde. Ulikuwa unaongea nini? Na ukweli tu kwamba upendo umekufa, hizo ni story. Lakini ukweli, ukimpenda mtu, upendo ule unaishi. Kwa nini huu upendo huwa hauishi? Jamani, upendo unatokana na Mungu. Mnaelewa hilo? Upendo unatokana na nani? Mungu huwa haishi. Hawezi kuisha kwamba alishaisha akaenda wapi. Kwa hiyo upendo hauishi kwa sababu unatokana na Mungu. Kwa kinachotufanya tunashindana kuishi na waume zetu na wake zetu ni ukosefu wa hekima. Kwa hiyo hekima inakosaje? Kwa sababu wakati mwingine mkao anahitaji story, mkae mpige story, muongee tu. Tunaelewa eh? Umchekeshe.
Anahitaji tu achekeshwe. Umchekeshe mwenyewe kama anavyoweza kuchekeshwa na wengine na vikatuni vya kwenye simu, na wewe unaweza kumchekesha kwa stori mbalimbali za hapa na pale zinazowezekana kuwepo. Kama mtu amekutana na mtu mmoja aliyewahi kusoma naye shule ya msingi, wakasoma naye sekondari, miaka mingi imeisha, wanakutana wakikumbushana mambo ya mwalimu wa hesabu, mwalimu wa hisabati, mwalimu wa Kiingereza na mwalimu wa Kiswahili. Lazima furaha inakaa, wanacheka cheka tu stori tunakuwepo. Sasa ukikosa ule muda, wewe unawazawaza hela, mipango na mambo mengine mengine. Mkeo anataka kuchekeshwa, wewe unataka mipango mingine, alafu unaamua kwenda kutafuta hela, alafu unaacha kumfurahisha mkeo. Ukirudi unamkuta amenuna. Hajanuna tu, mpaka moyoni kuna changamoto zilizo. Ukimuuliza jambo zuri anakujibu baya. Kwa nini? Kuna vitu amekosa. Alafu unamuuliza swali, hivi hela nani utakuwa namtafutia nani? Kwa nini ililetwa hela? Nyumbani hapakuwa na hela. Bwana asifiwe. Changamoto zilizoko kwenye familia ni ukosefu wa hekima. Kwa sababu unaweza ukaamua kumwadhibu mwenzi wako kwa kosa dogo alilolifanya ambalo wewe unaweza ukalifanya. Na hapa ndio huwa nawashangaa wanaume, unakuta mwanaume kuna wengine wanakaaga na viboko ndani bwana, kama mwalimu wa taaluma. Kosea analazwa hapa, ukiweka mkono anafuta. Kwa hiyo kama ameazimia kupiga vitatu, unakaa kimya. Na alivyo waajabu, baada ya masaa machache tena unamwona anaanza kukusogelea. Bwana asifiwe. Kuna wengine wako busy tu, masaa yote wako busy tu, busy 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 busy. Akija nyumbani amejaa huku busy, mizigo nini manini, mara anapiga simu ya kuleta mzigo, mara anapiga ya kununua shamba, mara anapiga nini nini, mara anajibu ya kwenye harusi, mara anafanya nini, ana mambo mengi mengi huku na huku huku na huku. Lakini siku akija ameyapunguza, eti si ndio mama mlio leo? Siku akija ameyapunguza, unajua hapa lazima tu kuna zamu tutaombwa. Amepunguza kelele leo, hayo leo bize bize imepungua hivi. Mwishoni utamuona, kwa nini leo simu hazina, kwa nini leo simu imewekwa pembeni, kwa nini leo kuna nini? Baadaye utamuona anakutuma umpelekee sabuni, wakati siku zingine huwa anauliza maji yanatoka bafuni, lakini hiyo siku anakuambia kuna sabuni, hebu niletee hiyo sabuni. Unaanza kuwa na mashaka kwamba hii leo bize imepungua hivi, maana yake jiongeze. Wakati siku zingine za kila aina mara uvae kakaka amekuchora tu, hata halina wasiwasi, hata alijui kama na wewe upo. Unabadilisha, unainama, unapaka mafuta mpaka na mguu unauweka juu kabisa kwenye kitanda, kuangalia tu tena ndo linaongeza na sauti ya kwenye simu. Sasa unabadilisha, unainama kabisa, kama unaokota kitu hapo chini, wapi? Hata mwenye kuangalia yuko wapi? Zika Samia wapi? Unabadilisha system, unaanza kuimba wimbo pengine hata wa nani wa Saida Karoli, tetemesha. Nani anaangalia tetemeko? Hakuna. Unajaribu kufikiria sasa hapa mbwembwe, unajaribu mbwembwe zote, unaanza kuimba hata wimbo wa Harmonize, angalau labda huu unawezekana. Hakuna. Unabadilisha, unaimba wimbo wa Zuchu, hii watu wako kimya, wamezingira kwa kweli kuna watu makatili ya. Yaani mtu anafanya mbwembwe zote hizi, mwisho anaamua kabisa kuzungumza. Hebu niangalie, nikuangalie una tatizo gani? Yaani kuna kitu kanisumbua hapa, hebu ndio niangalie hapa. Tuangalie asubuhi. Jameni, kuna watu mna hasira hapa. Mama wa watu amepika, kaandaa msosi, chakula nini, kila kitu akatengeneza, kaweka kwenye hotpot mpya. Alafu baadaye mume anakuja anakuambia nimekula kwenye kamati ya harusi huko nimeshiba, sihitaji kula. Yeah. Basi angalau atasuna tu basi. Yaani nakwambia nimeshiba, niviweke wapi sasa? Si ndio ninakwambia jamani, upendo huwa haufi isipokuwa tunakosaga hekima tu. Sasa mkeo kapika chakula ndio unakilinganisha na kwenda kwenye kamati ya harusi. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio unawakuta wanandoa wakikutana hivi, mtu anajifanya kununa. Alafu ukimwambia ukweli anasema matusi. Ukimsogeza karibu kumwambia anajifanya kama hasikii.
Ila anaelewa muda wa kufanya sasa mazoezi. Kwa mfano, kuna mtu alienda kwenye semina akafundishwa vizuri kabisa, akafundishwa tu njonjo tu nini twa kufanya fanya, ukifika mfanyie mwenzi wako hivi ni hivi. Sasa mmoja hajawepo, akapeleka hayo manjonjo. Alipofika akaulizwa, nani amekufundisha? Nini watu mpaka ujue nani aliyenifundisha. Pointi ya msingi sema tu kwamba umefurahia basi. Kama hujafurahia sema sijafurahia. Basi nitarudi tena kwa mwalimu nikamwambia, jamani, mtu wangu hajafurahia, nipe tena manjonjo mengine. Ndio maana mwisho watu wanaamua kwenda kwa waganga huko kutafuta madawa, weka kwenye chai, weka kwenye nini, mengine kwenye mchako, na ya kuoga na ya kupaka kwenye magego. Wapi? Kwa nini? Alishafanya mbwembwe zote. Ndio maana unasikia vilio vingi vya wanawake wanalalamika, umekosa nini kwangu? Jamani, mwizi huwa anaiba na hela zingine anazo mfukoni, si ndio? Sio mpaka akose hela ndo aibe. Nimekosa, umekosa nini kwangu? Kwani mpaka nikose jamani? Sio kukosa, mwizi anaiba tu. Mimi kuna mwinjilisti wangu aliiba mbuzi mmoja wakati nyumbani na mbuzi karibu 30. Watu wanamuuliza kwamba, wewe mzee, mambuzi yote ulionayo unakwenda kuiba kambuzi kamoja tu uko nani? Anajibu kwa Kisukuma, unaona na kumia, yani hata mimi nashangaa. Yaani hata yeye anashangaa kwamba imekuwaje naiba mbuzi mmoja wakati nyumbani kuna mbuzi wengi. Ndio huyo mume wako na anashangaa. Kwa hiyo nakuacha mazingira. Mimi unioni? Mama mmoja alikuwa anapiga mpaka kelele, anageuka anaangalia na nyuma. Unioni nina matatizo gani? Sijui nimefanya nini? Hata kama ungemnyonyesha, kama ana tatizo la mguu pande mguu sawa, hata kabla afande hajasema yeye utamuona amekubali tu, mguu sawa, mguu pande. Sio muda wa kutawanyika kurudi kwenda nyumbani, yeye alishatawanyika. Ndio shida inayokuwepo hiyo kwa mazingira yanayokuwepo. Sasa hivi hapo mtakatifu wa Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa nikukumbushe mpendo kwamba unapoondoka kwenye hafla hii, kama mume wako unaye, umwambie vizuri vizuri kwamba upendo huwa haufi, isipokuwa wanandoa wapendanao huwa tunapungukiwa nini? Hekima. Ujitahidi basi. Kelele kelele hizo, sikiliza basi. Sikiliza basi. Hapo ulipo wewe subiri tumalize kubariki ndoa, alafu tutawapa watu kazi ya kubeba wake zao leo. Jamani, wewe unaolewa unaishi duniani mpaka unazeeka hujawahi kupewa hata ofa ya kubeba jamani. Unaonaga wengine tu wanabebwa. Leo ofa hapa jamani, atakayeshindwa tutaona. Akishindwa mbebe mwenyewe. Kwani kuna tatizo jamani? Wewe akikushindwa mbebe mwenyewe hapo tuone. Maana mmoja watu tunambembeleza mtoto wa watu. Na wewe ukibeba mama wa watu bembeleza, tulia basi na kitu kinyamazisha. Uamini uko kwenye mikono salama. Sasa hapo ndio utaona maajabu, kilo 62 kubeba kilo 98. Mwinjilisti Madoshi aombe kwa ajili ya neno. Karibu.
Tufumbe macho. Bwana Yesu, nikushukuru, nikubariki kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku njema ya furaha. Tazama tunavyonyenyekesha mbele yako, tumefurahi kuwa pamoja na sisi mahali hapa Lenny Hotel. Tunakushukuru sana kwa wanandoa ambao wameketi mbele zako. Tunakushukuru sana kwa wageni wote waalikwa kwa ajili ya tukio ya siku ya leo, siku ya wapendanao. Acha tukushangilie, tukusifu, tukutukuze. Asante kwa neno lako ambalo limekonga mioyo yetu. Asante kwa ajili ya mwongozo mzuri wa kuishi maisha ya pamoja. Roho Mtakatifu kahusike, utubembeleze na utuelekeze mambo ya kufanya. Nami ninaombea tukio hili liendelee kuwa safi, naendelea kumtia nguvu mtumishi wako anapoingia kwenye jukumu hili. Kwa Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amina.
Asante sana Utakatifu. Tutaanza na familia ya Fideli Beli wa Bano, karibu sana. Wala ambao hamna mabesti, hajapata kabisa. Nani ambaye hajapata kabisa besti mpaka sasa hivi? Hao wameshapata wote, mnao. Asante sana, asante sana, asante sana. Asante sana. Hawajafika. Mbona mnachoka mapema? Kuna familia 11 hapa. Sana. Jamani, vigelegele basi. Wewe mtoto unatabasamu tu. Kuna mtu mmoja aliacha zawadi yake hapa, bibi harusi mmoja. Hivi sasa, ndugu wapendwa, tumekusanyika mbele za Mungu na mbele ya watu wake kubariki ndoa takatifu ya hawa wawili. Hivyo ninawaambia wote mnaonisikiliza ya kwamba anayefunga ndoa ovyo ovyo katika amri ya Mungu bado hajafungishwa na Mungu. Ndoa yao siyo haki na halali machoni pa Mungu. Wewe Charles unakubali Jessica aendelee kuwa mke wako kweli? Utaendelea kukaa na yeye katika ndoa takatifu kama Bwana alivyokuagiza. Utampenda na kumfariji, kumheshimu na kumlinda hata katika ugonjwa wa uzima, katika shida au raha. Tena utakaa na yeye peke yake siku zote za maisha yenu. Kubali ndio. Jamani, vigelegele basi. Wewe Jessica unakubali Charles aendelee kuwa mume wako kweli? Utampenda na kumfariji, kumheshimu na kumlinda hata katika ugonjwa au uzima. Tena utakaa na yeye peke yake siku zote za maisha yenu.
Ndiyo, nakubali.
Charles pamoja na Jessica, mna kitu gani kama ishara ya kubarikiwa kwa ndoa yenu? Asanteni sana. Naomba mgeukiane.
Mimi Charles Ramadhani Galila nimekubali, ninakuvika wewe Jessica Musa Nongosafi pete hii kama ishara ya upendo wangu kwako na kutamka wazi kwamba wewe utaendelea kuwa mke wangu kweli. Nitakupenda na kukulinda mpaka kifo kitakapo tu kututenganisha kama amri ya Mungu ilivyo, na katika hayo nitakupa kiapo changu.
Mimi Jessica Musa ninapokea kutoka kwako wewe Charles Galila pete hii kama ishara ya kuonyesha kuwa nimekubali wewe uendelee kuwa mume wangu kweli. Nitakutii na kukupenda mpaka kifo kitakapotutenganisha. Kama amri ya Mungu ilivyo, na katika haya ninakupa kiapo changu.
Wow. Shikani mikono ya kulia tafadhali. Sogeeni mpige magoti mahali hapa. Hao aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Tusimame. Geukeni muangalie watoto.
Kwa kuwa Charles na Jessica wamekubali kuendelea kuishi katika ndoa takatifu, nao wamekwisha kutoa viapo vyao mbele za Mungu na mbele za mkutano huu, mimi nami ninawaambieni ninyi nyote kuwa ndoa yao imebarikiwa katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amena. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote sasa na hata milele. Amen. Niwakaribishe wote walio na mataji, karibuni tumvike mataji, na walio na zawadi, tembea haraka hapa ulete zawadi zako. Karibu, karibuni sana, karibu sana. Asante sana walio na zawadi, walio na zawadi, walio na zawadi, walio na zawadi, walio na zawadi. Asante sana. Karibuni zawadi, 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 karibuni zawadi. Karibuni zawadi tafadhali, karibuni zawadi, karibuni zawadi, karibuni zawadi, karibuni zawadi, karibuni, karibuni zawadi, karibuni zawadi tafadhali, karibuni zawadi, karibuni, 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 karibuni zawadi, karibuni, karibuni sana, karibuni zawadi, karibuni, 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 asante sana, asante sana, asante sana, karibuni sana, asante sana, asante sana. Tunampa tu zawadi. Habari ya masimulizi tutamsimulia baadaye, kuna muda wa kutosha jameni. Asante sana, asante sana. Naomba sasa maharusi mgeukie huku ili mnisainie hapa tafadhali. Naomba mgeukie huku mnisainie.
Mahali petu pa kukaa. Wakati huo familia ya Deus itakuwa inasogea hapa mbele. Karibu sana familia ya Deus. Familia ya Deus, karibuni sana. Na wewe mfiti likikuuma tunarudia. Tunamuona Galila hapa. Haya. Sasa Galila watoto wangapi wewe? 10. Haya, chora 0 2 juu. Ya kwanza hiyo, ya pili hiyo, nenda kushoto, nenda kulia, nenda katikati, kata keki ya pili. Asante sana.
God found me a woman, my woman, my priority. She fell in love with the wire. She means the whole world to me. Yeah, yeah, yeah. You love me better, better than I love myself. I just want you to know. You trust me better, better than I trust myself. I just wanna give you love. 'Cause when I close my eyes, I know you are right here with me by my side forever. Do you know how much I pray for you? Oh, I pray for so long for you, darling. Be mine forever. I promise to never lay you down, baby. This is my vow. I belong to you. You belong to me. I give you my heart. Ooh, yeah. This is my vow. When you see the red, I be your umbrella. I give you my heart. Yeah. This is my vow. Mapenzi yetu yatakuwa milele. Milele. We utaona, utaona, we utaona. Isana hawe ni mana. I love you like Christ left church. Nobody could take your place. Yeah. You are my number one. And I'm gonna be faithful, make your days.
Ya jioni ya pekee ambayo Bwana ametupatia mimi na wewe kuwepo mahali hapa zao. Niwapongeze sana kwa ajili ya hatua hii. Ni hatua nzuri, ni hatua ambayo ni ya baraka baada ya kukaa miaka kadhaa, na siku ya leo Mungu amewapatia nafasi hii ya kuweza kubariki ndoa zenu. Kwa hivyo namshukuru Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Naamini ya kwamba mnanisikia vizuri hata kama mnaendelea na shughuli nyingine, lakini masikio yenu bila shaka yanaweza kuwa yanasikiliza kile ambacho kinaendelea mahali hapa. Nimesimama mbele yenu kwa ajili ya mada inayosema ushirikishwaji. Mada ya ushirikishwaji. Nilipokuwa naangalia somo hili nikagundua kwamba ndoa ni kama bustani iliyo na maua mbalimbali. Ndoa ni kama bustani ambayo ina uzuri mwingi, mwingi tu. Unaweza kuniambia uzuri wa bustani? Bustanini kuna maua ya kila aina. Bustanini kuna maua ya kila rangi. Kwa hiyo kuna uzuri mwingi. Hata hewa ya bustani ni nzuri. Kwa mfano hapa palivyopambwa panapendeza, ni pazuri, au mnapaonaje? Pazuri sana. Kwa hiyo Nilipokuwa na tafakari nikaona maisha ya ndoa ni kama bustani ambayo imejaa maua ya kila namna, na ni maua ambayo yanavutia na uzuri mwingi. Kama nilivyosema, kuna hewa nzuri, manukato mazuri, rangi nzuri nzuri zinapendeza kama mnavyoona hapa, baadhi ya rangi zipo na mnaona namna ilivyopendeza. Lakini pia humo bustanini hutokea magugu, huota magugu, na haya magugu yanaweza yakaota wakati wowote, na hivyo anayetunza bustani analo jukumu la kuweza kung'oa hayo magugu, kupalilia, kuweka mbolea, kumwagilia maji, hata kupulizia dawa ili kuondoa wale wadudu waharibifu ambao wanaweza wakaharibu hiyo bustani. Na kwa sababu muda ni mchache sana au muda ni mfupi ambao naweza nikazungumza hapa, naomba tu nitaendelea kufupisha, nitasema kwa kifupi sana. Katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2 mstari wa 18 hadi wa 25 unaweza kuona namna ndoa hii ya kwanza walivyokuwa na furaha na amani, walivyopendeza na wakiwa na maneno mazuri kama ambavyo jioni hii ya leo tumeweza kuwasikia wanandoa wakipeana viapo vyao. Na sasa katika kitabu hiki cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 mpaka ule wa 25, lakini kwa kifupi tunaweza tu tukasoma ule mstari wa 23 na 24. Tunaona ndoa hii ilikuwa na maneno au ilikuwa na upendo uliojaa maneno yenye nguvu, maneno yaliyojaa upendo. Biblia inasema ya kwamba Adam na Eva walipokuwa katika ile bustani, tunasoma ule mstari wa 18 ya kwamba Mungu aliona si vyema yule mtu awe peke yake, atamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Na kwa hivyo Biblia inasema Mungu alifanyiza viumbe mbalimbali na akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Adamu aliwaita tu majina. Kila mnyama aliyeweza kupita pale mbele ya Adamu alipewa jina. Kuna wengine ni wanyama wanaotembea kwa madaha sana, kama nani, twiga na nani mwingine, wanyama mbalimbali wazuri wanapendeza. Biblia inasema hakuonekana wa kufanana na Adamu. Na ukisoma sasa ule mstari wa 23 hadi wa 24, ndipo Adamu alipoona Eva amesimama mbele ya Adamu, alisema sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake na wanaume walioko hapa ambao wana wenzi wao, hata kama mwenzi wako hayuko mahali hapa, kama mimi leo askofu yuko Mwanza tangu jana, yuko kwenye kikao, lakini ninakumbuka maneno ambayo aliwahi kusema na mimi yakanifanya kuvutiwa. Bwana asifiwe. Tunaona Adamu alivyosema maneno ambayo kwa kweli yalikuwa ni maneno ya kupenya kwenye moyo wa Eva. Japo Eva hakusema lolote, lakini tunaweza kujua tulioko hapa neno ambalo alikuambia mpenzi wako kwa mara ya kwanza na ukaanza kuvutiwa naye. Unakumbuka? Mimi ninakumbuka. Na mara nyingine ninaweza nikamkumbusha. Juzi tu kabla hajaondoka nilimkumbusha ya kwamba hivi unakumbuka kuna siku ulinisomea mistari kutoka Mhubiri sura ya 4 mstari ule wa kwanza, Akasema mimi sikumbuki hata. Kumbe nikasema sawa, sasa unakumbuka nini? Akaniambia nakumbuka tu ule mshikaki niliokuchomea. Kuna siku moja nilimtembelea nikakuta amechoma mshikaki. Nikasema huu mshikaki wa ajabu, maana haukuwa wa kawaida. Lakini ni nini ninachojaribu kusema? Ni namna ambavyo maneno ya kupendeza tunayopaswa kuambia wenzi wetu, maneno ambayo yanamfanya ajisikie kuthaminiwa, maneno ya kuthaminiwa. Mara nyingine tumeumiza wenzi wetu kwa maneno mabaya, si ndio? Lakini Adamu hapa anaonyesha uthamani wa Eva kwamba huyu ni mtu wa pekee. Biblia inasema alipoeletewa wale wanyama aliwaita tu majina wakaenda zao, lakini anafika Eva mbele ya Adamu, anasimamishwa hapo, anaonyesha kwamba Eva ni kiumbe wa pekee. Wale wanyama aliwaita tu majina, lakini huyu anasema ni mfupa katika mfupa wangu. Thamani ya mwanamke. Maneno ya kumtoa nyoka pangoni mpaka anachungulia, anasema, anasemaje huyu? Mfupa katika mfupa, mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Na ukisoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 utaona namna Biblia inavyotukumbusha kwamba mwanaume anapaswa kumpenda mke wake na mambo kama hayo tunayafahamu, lakini tuko hapa tu kujikumbusha. Mada yetu ni ushirikishwaji. Kwa hiyo tunaona Adamu alipokuwa anaonyesha uthamani wa Eva alisema maneno matatu, kwamba kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Jambo la kwanza kuacha, jambo la pili kuambatana, na la tatu kuwa mwili mmoja. Haya mambo nafikiri na ninaamini kwamba mmekwisha kujifunza mara nyingi, na kwa vile muda wetu hautoshi siwezi kuyafafanua sana kwa kila jambo. Na sasa ikiwa unamthamini mwenzi wa maisha yako, ushirikishwaji kwako inakuwa ni rahisi. Utamshirikisha katika kila jambo kwa sababu una hakika ya kwamba huyu ni mfupa katika mifupa yako, nyama katika nyama yako, na mmeondoka huko mlikokuwa, yani kwa wazazi na ndugu jamaa na marafiki, na nyinyi mnaanza maisha yenu, na hivyo ushirikishwaji utakuwa ni kitu rahisi. Msingi wake ni muunganiko kamili ambao mwandishi wa kitabu cha Mwanzo yeye ametuambia au anasema, anatumia neno kuambatana au kuwa mwili mmoja, Mwanzo hiyo ambayo unafahamu. Na kuna Amosi sura ya 3 mstari wa 3 ambayo inasema watu wawili wanaweza kutembeaje wasipopatana? Wanaweza kutembea pamoja watu wawili kama hawapatani? La, hawawezi. Lakini tunaona ya kwamba msingi wa muunganiko kamili ni ile kuambatana na kuwa mwili mmoja. Wakati mwandishi wa wimbo ulio bora sura ya 2 mstari wa 16 yeye ametumia ule uwezo wa kila mmoja kusema mpendwa wangu, na mwingine anasema mimi wake. Muunganiko huu ulio kamili unawapa wanandoa kufanya kazi kwa pamoja, na hii haina maana kwamba sasa mtafanya kazi kwa ofisi moja. Na kwa mfano kama baba ni daktari, mama hawezi kuwa daktari na yeye ana majukumu yake, lakini hapa inamaanisha kufanya kazi kwa pamoja ni ile kufahamu kazi anayofanya mwenzi wa maisha yako. Baba anafahamu mama anafanya kazi gani, mama Fahamu baba anafanya kazi gani. Kuna wanandoa hawajui wenzi wao wanafanya nini, na kwa hiyo kuna kuwepo na changamoto kidogo. Kijana mmoja aliambiwa na mwenzi wake, akaambiwa, mpenzi, na kutakia kazi njema. Akamwambia, nani aliyekwambia mimi nina kazi? Kwa hiyo anaondoka asubuhi, anaenda wapi? Ni vema sisi ambao Mungu amekwisha kutuunganisha na kuwa mwili mmoja tukafahamu kwamba mwenzi wangu anafanya kazi gani na kujua hata kipato. Kuna wengine wanafanya tu biashara, wengine wanafanya ujasiriamali. Wajasiriamali tuko wengi, na kwa hiyo kuambatana kwetu inabidi tufahamu kazi za wenzi wetu. Bwana asifiwe. Kazi za uchumi wa familia zifahamike. Kuna wengine huwa wanasafiri kwenda mbali wakisema kwamba wanafanya biashara, basi zijulikane, anaenda kufanya nini, ameenda wapi, mambo kama hayo. Kazi za uchumi wa familia zifanywe kwa pamoja, tena kwa bidii. Mithali ile sura ya 31 mstari wa 10 hadi wa 22, tunamuona mwanamke ambaye anafanya kazi yake kwa bidii mpaka watoto wake, ule mstari wa 23, ule mstari wa 23, watoto wake wanaondoka na kumwita heri. Mme wake naye anasifia ya kwamba wewe umewazidi wote. Bwana asifiwe. Uchumi wa familia, mwanamke anafanya kazi kabisa na anaamka kabla ya usiku haujaisha, anaamka anaanza kuchakalika, anafanya na kuwasimamia watu wa nyumbani kwake kuhakikisha nyendo zao zinakuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wake kuondoka na kumwita heri kwamba wewe ni mama wa tofauti. Kuna wamama wengine yaani hata hawapendwi na watoto kwa namna wanavyofanya kazi, na labda wamesahau hata wajibu wao mle ndani, na hivyo watoto wanajisikia wapweke. Lakini mmewe naye humsifu, anamtia moyo ya kwamba wewe ni mama wa tofauti, umewazidi wanawake wote. Na siku hizi hakuna mwanamke anayekaa kiasara hasara tu, hakuna cha kufanya. Naamini wanawake wote walioko humu wanafanya kazi kwa mikono yao ili kuongeza kipato na uchumi wa familia uweze kukaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika kuambatana kwetu au katika kuungana kwetu kuna malezi ya watoto na usimamizi wa maadili. Ni nani ambaye anawajibika kulea watoto? Mnaweza kunijibu? Wote. Nashukuru sana kwa jibu hilo zuri. Wote tuna wajibu wa kulea watoto. Na ni wakati gani mtoto anaanza kulelewa? Wakati gani mtoto anaanza kulelewa? Akiwa tumboni. Akiwa tumboni anaanza kulelewa kwa maneno mazuri ya kumtia moyo ya kwamba tunakupenda, tunakukaribisha katika familia yetu. Kuna familia moja ambayo tunaweza kuona katika maandiko matakatifu katika kitabu cha Waamuzi sura ya 13 mstari ule wa mstari wa 2 mpaka wa 12, tunaona mama mmoja ambaye yeye Mungu alifunga tumbo lake kwa muda wa miaka mingi, lakini malaika wa Mungu alipomtembelea akamwambia atachukua mimba. Unajua siku hiyo alikimbia akamwambia mume wake, malaika wa Bwana amenitokea, ameniambia 1 2 3.
Baba huyu naye akauliza, huyo mtu yuko wapi? Akasema ameshaondoka, na akasema basi akija kwa mara nyingine nataka kumwona. Na kweli mwanamke alimwambia, alipotokewa mara ya pili, alimwambia yule mama kwamba angependa mume wake pia amuone. Kwa hiyo huyu mama alipiga mbio kwenda kumwambia baba, kwenda kumwambia mume wake, mwenzi wake, kwamba huyu mtu amekwisha kuja tena. Huyu baba naye akapiga mbio. Kumbuka hapo hata mimba haijaingia. Alikimbia mbio kwenda kumuuliza, sasa huyu mtoto atakapozaliwa, hebu tuambie tufanye nini? Atakuwa ni wa namna gani? Yaani ule ushirikiano, mtoto hajazaliwa lakini wanaanza heka heka kufahamu mtoto huyu atakapozaliwa awe atakuwa mtu wa namna gani. Kwa hiyo walishirikiana. Lakini Samueli pia, ukisoma Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 21, ukasoma 22 hadi 25, tunaona habari ya Hana ambaye pia naye Mungu hakumjalia kwa miaka mingi, miaka kadhaa alisononeka sana. Ukisoma katika kitabu cha Samueli, Hana akachekwa na mke mwenza, habari hii tunaifahamu, na hivyo akawa na wakati mgumu. Alimwomba Bwana, akamlilia Mungu, akatoa nadhiri, akasema mtoto huyu atakapozaliwa nitamtoa kwako. Ina maana kwamba familia hii walikubaliana kwamba mtoto huyu atakapozaliwa baada ya kuachishwa kunyonyeshwa atakuwa katika hekalu la Bwana akimtumikia Mungu. Samueli wa kwanza na ile sura ya kwanza na kuendelea. Sasa katika kulea watoto kuna changamoto, si ndio? Tunazifahamu na siwezi kueleza kila kitu maana muda hautoshi. Changamoto ambayo tunaweza kuiona katika kulea watoto ni pale watoto wanapokuwa wanatofautiana, si ndio? Watoto wanakwenda wanatofautiana, wanaweza kufanana sura, wakafanana rangi, lakini tabia zikawa tofauti, si ndio hivyo? Labda ni mimi tu ndio nawaonaga hivyo. Sasa kwa sababu ya zile tofauti, wazazi tunaanza kusema huyu ni mtoto wa baba, huyu ni mtoto wa mama. Hiyo ni mbaya. Tunaona katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 25 na ule mstari wa 28, 27 sura mstari wa 3, mstari wa 5, ni mistari iko mingi na siwezi kuisoma hapa, lakini tunaona habari ya changamoto ambayo iliingia katika familia ya Isaka na Rebeka. Mmoja alikuwa mwindaji, na kwa hiyo alienda nyikani akaleta mawindo akatengeneza, na baba alikula na akafurahi. Yakobo yeye alikuwa tu ni mtu wa kukaa na mama yake karibu, anaambiwa lete kitunguu, nikatie nyanya, fanya hivi. Kwa hiyo mmoja akawa ni mtoto wa nani? Wa mama. Changamoto hizo zikawafanya kuwagawa wale watoto, mmoja mtoto wa baba, mmoja mtoto wa mama. Na kwa hiyo mama huyu Rebeka aliposikia kwamba kaka yake anataka kubarikiwa, akasema fanya hivi na hivi mwanangu. Kijana huyu akasema, mama, naweza kujipatia laana mama yangu. Anamwambia laana hiyo na iwe kwangu, kama laana inakuja na iwe kwangu. Nini wamama tupo kuwagawa watoto, mtoto wa baba, mtoto wa mama, hivyo. Sasa ukiendelea kusoma hii mistari utaona namna ambavyo familia hii ikaingia katika changamoto, ikaingia katika matatani. Yakobo anasema, nimekuletea baba chakula kizuri ukipendacho, lakini haikuwa sawa.
Esau alipokuja naye anataka baraka na anaambiwa baraka zote zimekwisha kwenda, na akasema moyoni, Biblia inasema akasema moyoni, siku za kumlilia baba yangu zimekaribia, na nitakapomaliza tu kumzika baba yangu. Jue kinachoendelea katika familia. Kama tunanunua gari, tunajenga nyumba au tunafanya kitu chochote, tunapaswa tufahamu maendeleo ya familia kwa pamoja. Mara nyingi sisi au mara zote tunapotaka kununua kitu, kwa mfano shamba au kitu chochote, lazima tunashirikishana. Na ananiambia twende tukaone, twende tukaone, hivyo si ndio tunafanya hivyo hata sisi. Ushirikishwaji, mada yetu ni ushirikishwaji. Nimesema kwamba msingi wake ni kuambatana, na ikiwa tumeambatana kabisa, ni kwamba hata utumishi wa kanisani tutashirikiana, tutafanya kazi pamoja. Kama ni matoleo ina haya utumishi kanisani lazima tushirikiane. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mengine ninayarukaruka, kwa mfano kwenye ushirikishwaji katika kwenye malezi ya watoto, tunaona mtumishi wa Mungu ambaye ameandikwa katika Samueli wa kwanza, yeye hata alipotaka kutoa sadaka alihakikisha amewagawia watoto wake wote pamoja na yule mke mwenye watoto, lakini Hana yeye alipewa mara mbili zaidi, Biblia inasema kwa sababu alimpenda. Utumishi kanisani nimezungumzia ya kwamba inabidi tushirikishane kwenye matoleo na kila kitu kinachohusiana na utumishi wetu. Lakini pia jambo lingine, ndugu jamaa na marafiki, namna ya kuwasaidia ni lazima tukubaliane ni namna gani tunaweza kuwasaidia ndugu zetu. Isifike mahali mmoja tu anaamua anasema, kwani pesa za kwako? Si pesa ni za kwangu, unataka nisimsaidie kakaangu au dada yangu? Vitu kama hivi vinaletaga changamoto katika familia. Kwa hiyo ni vema tukashirikishana, kwa sababu sisi ni mwili mmoja, Mungu ametuunganisha na inapaswa tuweze kuwasaidia ndugu jamaa kwa kukubaliana, kwa makubaliano. Kama hiyo pesa haipo, basi tukubaliane kwamba tutamsaidia wakati mwingine, isitokee mtu mwingine akafanya kinyemela. Mungu atusaidie sana. Jambo lingine kwa wanandoa ambao Mungu amewaunganisha ni kwamba wajibu na majukumu ya familia, msimamizi lazima awepo, ndio msimamizi mkuu. Ukisoma ile Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 4 na kuendelea, utaona namna ambavyo baba anapaswa kushika nafasi yake kikamilifu na kuhakikisha mambo yanaenda vizuri. Tuje kwenye mawasiliano. Mawasiliano ni ya muhimu sana kwa watu ambao wameunganishwa na Mungu na wamefanyika kuwa mwili mmoja. Mawasiliano, ninazungumzia mawasiliano ya siku kwa siku, ya kwamba mnapotoka asubuhi mkirudi mnawasiliana ana kwa ana. Siku hizi kuna changamoto kubwa. Mtu akifika ndani anachukua simu yake, anaanza sasa mpaka anacheka na kucheka hapo, anachati anachati anachati, mpaka mwingine anachoka kusubiri. Kama alikuwa na jambo la kumshirikisha, anaenda kufanya nini? Anaenda kulala. Jamani, simseme. Mawasiliano ya siku kwa siku ni ya muhimu sana. Kuna familia moja ambayo ni miaka ya nyuma, na hii ni habari ya kweli kwamba hawa watu walikuwa wanapendana sana. Na unajua mnapokuwa mnapendana, mnashirikiana, mambo yenu yanaenda vizuri, watu wengine wanakuwa hata hawafurahii.
Kwa hiyo hii familia walivyokuwa wakiishi vizuri, mwingine anachukia. Tena alikuwa ni rafiki yao wa karibu. Siku moja akakutana na shemeji yake, yaani yule mwanamke akakutana sasa na mume na nani, rafiki wa mume wake, akamwambia, shemeji, habari za siku nyingi, ni nzuri, na mambo kama hayo yakaendelea. Akamwambia hivi, shemeji, unafahamu, akapunguza na sauti, unafahamu kwamba familia ya mume wako wana matatizo? Akauliza, matatizo gani? Hey, kumbe hujui. Usiku mkilala, yani familia ile wote huwa wanaota mikia. Kweli? Ndio. Yaani kama huamini, fanya hivi, akilala usiku wewe mpapase wapi? Huku mpapase, utaona mkia. Akasema, Mungu wangu, familia gani hii nayo? Watu wa aina gani? Mbona mimi sijawahi hata kuona? Basi wewe ukafanya hivyo. Akaondoka kwa huyu binti, akaenda kwa kijana mwenyewe, akaenda kumwambia, hey, rafiki, kumbe umeoa mwanamke mshirikina namna hii, kwani vipi? Yaani nimemkuta anapewa dawa, anaambiwa usiku atakapolala umpake huku nyuma. Unaona namna shetani anavyoweza kuwachanganya. Na sasa kwa sababu, ngoja nifupishe, kwa sababu hawakuwa na yale mawasiliano, kila mtu alikaa anamsubiri mwenzie. Leo huyu atanikoma, anataka kunipaka dawa mimi. Hivi ananijua au ananisikia? Kwa hiyo kijana akasubiri kwa hamu. Binti naye anajibaraguza, anaosha vyombo ili muda uende na huyu baba alale. Kumbe tayari amekwisha kujazwa maneno maneno maneno. Kwa hiyo alipoona akafanya, ngoja nijilaze kidogo. Kwa hiyo akajilaza kidogo, yani anajifanyisha tu kwamba amelala. Kwa hiyo huyu binti kwa haraka haraka na yeye alipanda kitandani, halafu akapeleka mkono wake kule nyuma kupapasa aone ule mkia unaootaga usiku. Unafikiri ni nini kilitokea? Yaani alikamatwa ule mkono. Ninafahamu wa baba walivyo na nguvu. Aliukamata ule mkono nusura uvunje, anamwambia pumbavu, mshirikina mkubwa na mambo kama hayo. Lakini kwa sababu gani? Walipokutana kila mmoja hakutaka kumwambia mwenzake alichokutana nacho huko alipokuwa. Na hivyo ndivyo ilivyo hata leo. Shetani anaweza kufanya kazi kwenye ndoa zetu ili kuharibu, kwa sababu yale mawasiliano ya karibu tunakuwa hatuna. Soma ile Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8, Efeso sura ya 4 mstari wa 29, Wakolosai sura ya 4 mstari wa 6. Utaona Biblia inasisitiza kwamba yeyote aliyo ya staa, yeyote sijui, kila kitu tunapaswa tufanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tusifike mahali tukashindwa kuwasiliana kwa sababu yoyote ile. Jambo lolote ulilolisikia mshirikishe mwenzako. Mkikutana jioni, habari nzuri, mmeshindaje? Salama. Vipi huko kazini? Ah, bwana hivi na hivi. Na mama naye anasema kama alienda sokoni, kama alienda kwenye duka lake au kwenye biashara zake, na yeye atasema kuna moja mbili ambayo nimekutana nayo. Na kwa hiyo kwa kufanya hivyo mtafanya uhusiano wenu uendelee kuimarika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu walioshikamana kabisa, wakapendana kabisa, wanaoneanaga huruma mwenzio anapokuwa kwenye changamoto. Leo watu wameahidi hapa, wametoa viapo vyao kwamba Mara nyingine mambo kama haya huwa yanasahaulika pale changamoto zinapokuwa zimeingia kwenye ndoa, na hata unasahau kama ulikuwa umeahidi kwamba utampenda kwenye changamoto yoyote, utakuwa pamoja naye kwenye huzuni, kwenye furaha na mambo kama hayo. Mimi ninamshukuru mume wangu, anajua namna ambavyo ninapojisikia vibaya, ninapokuwa nina huzuni, ananishika mkono. Nani anaweza kuja? Binti yangu unaweza kuja tu nikajaribishia kidogo, na ninataka nimalize sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Baba anaona huzuni niliyo nayo, anahakikisha amenishika namna hii. Mkono wake ni kwa ajili ya kunifariji, mikono yake si kwa ajili ya kunipiga, mikono yake si kwa kunifinya, mikono yake si kwa ajili ya vitu vingine viovu vyovyote. Anahakikisha amenishika na kuniambia, Bwana Yesu akutie nguvu, Mungu akutie moyo mpenzi. Yale maneno ambayo yalisemwa kwenye ile bustani Adam na Eva walipokutana, na kama mlivyosema hivi leo, Mungu awabariki sana. Sio rahisi kumaliza kila kitu, nilikuwa nayo mengine, lakini naamini ya kwamba Mungu atazidi kuwabariki katika haya, na Mungu awatie nguvu, awasimamie katika maisha yenu ya ndoa. Nisamehe kwa kuchukua muda wenu mwingi. Mungu awabariki.
Watakatifu, Bwana asifiwe. Haleluya. Maisha yana lugha, maisha ya aina yoyote, uwe na hela usiwe na hela. Mke wangu, hebu njoo basi, acha kukaa. Maisha yana lugha, unaelewana eh? Bwana asifiwe. Yaani uwe na hela usiwe na hela, uwe umeoa hujaoa, lakini maisha yana nini? Yana lugha yake. Sasa watakatifu, ninawashukuru kwa namna tunavyoendelea. Tunapofika mwishoni kutaka kumaliza, ni kuletea watu wawili. Mmoja atazungumza kwa ufupi, alafu wa pili atatuuliza maswali yanayohusiana na program kama hii mwaka kesho. Tunaelewana eh? Yeah. Kwa mazingira kama hayo. Kwa hiyo nitakuwa na hao watu wawili. Wa kwanza atakuwa ni Ana, wa pili atakuwa Njabogeni. Karibu sana.
Sherehe safi, wanandoa, sherehe safi. Mnajisikiaje? Kama umekaa na mke wako mpige busu la maana. Lakini kuna wengine wametegea. Mimi nawaona mjue huku, piga busu la maana kama uko karibu na mmeo na mkeo, mwambie mwa. Kama mama yupo haipo shida, alizaa akajua ametuzaa na tukaoana, anajua mimi ni mke na mme. Na mimi nampiga busu la mbali Masanyiwa mwa. Bwana Yesu asifiwe. Niombe niseme kwa ufupi sana habari ya itifaki katika ndoa au katika maisha. Neno itifaki ni neno la Kiswahili ambalo linatusaidia au linanisaidia kubaki kwenye utaratibu. Mtu akifahamu itifaki hawezi akamkosea mwenzake au hawezi akafanya kinyume na vile itifaki inamwelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano leo, nadhani mmeona mfano maharusi wetu mahali hapa, itifaki ilikuwa ikiwaongoza.
Walipogeuka bibi harusi alihamia huku, bwana harusi alihamia huku. Walipotazama mbele, bibi harusi alikuwa huku, bwana harusi alikuwa huku. Kilichofanyika mahali hapo au kilichoongoza ni itifaki, na kama wangekosea wangeharibu tukio. Kwa hiyo kumbe itifaki katika maisha ya kwangu binafsi, ya familia ya watu wawili na zaidi ya watu ambao tunaishi nao inahitajika, iwe kanisani, iwe ofisini, iwe popote pale ulipo, itifaki inahitajika. Bwana Yesu asifiwe. Iko itifaki hata katika habari ya mavazi. Kwa mfano, imetokea mnaondoka kwenda msibani, mme na mke, iko itifaki ambayo tunatakiwa tuvae. Nikivaa kama hivi naenda msibani, hivi nitakuwa naenda msibani kweli? Jamani, huko nyuma mnasikiliza kweli? Nikivaa hivi nafaa kwenda msibani? Kwa nini? Itifaki itakuwa haijazingatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maanake tunapotaka kwenda kwenye tukio, tukio linajieleza. Ninakwenda msibani, napaswa nivae nguo yangu ya heshima ndefu, lakini pia zisiwe ni rangi ambazo ni kali, ambazo zitawakera watu. Mara nyingi tunapenda kutumia rangi nyeusi, inatambulisha maombolezo, au rangi nyeupe, au rangi zingine nyingi ambazo zitakuwa sio kali, ambayo itawafanya watu uwasumbue na kuwachanganya. Lakini itifaki ya mavazi pia katika matukio ya sherehe kama leo, lazima utambue unakwenda wapi, unakwenda na nani, mnakwenda kufanya nini. Kwa hiyo vazi mtu akitoka linaweza likamtambulisha. Mimi nikisimama hapa, hata kabla sijamwambia mtu, hatajua natoka out, si ndio? Hatajua naenda mahali kwenye party, aidha kwenye harusi, kwenye kitchen party, kwenye sherehe yoyote, yani tukio lolote ambalo ni la furaha. Kwa nini? Nimevaa, nimependeza, nimepaka wanja, nimevaa nguo safi, nimevaa kiatu kizuri. Kwa hiyo natambulisha kwamba naenda wapi? Kwenye sherehe. Itifaki katika habari ya mavazi. Tunapokuwa bado tuko kwenye itifaki katika habari ya mavazi, tunakuja itifaki katika habari ya mavazi kwa mme na mke wanapokuwa nyumbani kwao au chumbani kwao. Bwana Yesu asifiwe. Sherehe safi. Wanandoa tunapokuwa chumbani, lazima tujifunze mavazi ambayo yatanitambulisha kwamba muda huu mimi sasa niko chumbani na mwenza wangu na mme wangu na mke wangu. Kuna siku moja niliwahi kusema kuna wamama na wababa wana tabia ya kupanda kitandani wamevaa matisheti ya CCM ya kampeni. Sio mahali pake. Nadhani mnanisikiliza. Au ukaamua kuvaa eti dila, ngombe hili nilipanda lipanda leo, badili ngoja nivae dila, unapanda nalo kitandani. Jamani, niwaambie, tutakuhesabu labda unaenda kuosha vyombo au unataka kudeki, kwamba umevaa nguo ya kazi. Kwa hiyo kila vazi ukilivaa litakutambulisha. Wamama, tuna night dress kwa wanandoa zinatumika katika habari ya mavazi. Ukiona night dress inakusumbua, tafuta kanga yako safi nyeupe, ifunge. Unaiegesha, sio kuifunga mpaka unaikaza, unaiegesha, unaiegesha. Tukienda kusinzia itapotelea huko huko, tutaipata asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kuangalia habari za nini? Itifaki katika habari ya mavazi. Usipande kitandani na dela, usipande kitandani na suti kisa umependeza. Kwa mfano leo wanandoa tuwabariki ndoa leo, mnaweza mkatuambia Bwana Yesu asifiwe. Maokoto jamani. Kwa mfano wanandoa leo wamependeza sana, mimi pia nimependeza. Yaani kama unajua, tukubali kujikubali wenyewe kwanza, si ndio? Wewe hapa hapa jisemeni nimependeza mwenyewe.
Kwa hiyo hatuwezi kusema kwa sababu wamevaa shela wafike nyumbani wapande kitandani na shela eti kisa ni mabibi harusi wa leo. Itakuwa ni itifaki kweli? Tukifika nyumbani, mashela kwao, viatu kwao, vibanio kwao, cheni kwao, tunabaki wenyewe. Haleluya! Na hiyo ndiyo ndoa ambayo tunasema mahali hapa. Ile shela ni vazi tu. Huko ndiko kuna ndoa sasa tunakokwenda. Tunaangalia somo la itifaki. Tunaangalia itifaki katika habari ya nini? Ya mavazi. Lakini bado pia upande wa baba.
Sasa kabisa hapo wanawake na viatu.
Wa baba, mimi nadhani hapo naweza nikasema kila familia ina utaratibu wake. Ila msituvalie yale matwaka manene halafu na rangi ya zambarau na rangi ya daka bluu, linatuondoa kwenye utaratibu wa usingizi. Kama unavaa twaka, vaa twaka nyeupe nyepesi laini ambayo nikigusa inanitia moyo. Usinivalie nyeusi, usinivalie kijani, usinivalie rangi ambayo haitanipa utukufu au damu ya mzee. Nivalie twaka nyeupe ambayo itanitia moyo, ili ukisikia kuchu babu toke nje ukiwa safi na salama. Ila na penyewe ukifika muda wa ibada, meza ya Bwana, twaka na kila kitu vitakaa mahali, ibada itaendelea. Ibada ikiisha, kama kutakuwa na mapambio, nyimbo za sifa, mapambio nini yataendelea. Baada ya mapambio tutarudi kwenye utaratibu wetu, na bibi wetu atakuja na traka nyeupe itakuja. Mungu atusaidie. Katika habari ya mavazi iko itifaki.
Jabukeni, umesikia?
Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea kuzungumza katika habari ya itifaki, wako watu ambao huingilia maisha ya familia ya watu. Mimi nilivyovaa leo, napenda kujitolea tu mfano, mimi sitaki kumsema mtu mwingine nikashtakiwa au alivyovaa Margaret. Mimi mume wangu amefurahi nikivaa hivi, anajisikia amani, amani kabisa. Na mimi nimevaa nguo ambayo sio mbaya, sio fupi, sio ndefu, ni fupi jamani. Mimi mume wangu anaenjoy pia kuona mguu wangu. Hivi mnajua mimi na mguu? Kila mmoja kuna vitu vya kwake ambavyo amebarikiwa navyo.
Mfano mimi pua.
Mabeshi kabarikiwa pua. Sasa inafika wakati wanandoa, mama unashauriwa na baba, vaa upendeze, nataka uvae nguo fupi upendeze. Mama unaanza nguo fupi, mimi siwezi kutembea, nguo fupi, mimi nafanyaje? Ukienda kushona, kila mkitaka kutoka na baba, nguo ya kuburuza chini. Kila mnaenda kwenye sherehe nguo inaburuza chini. Mnakwenda wapi kila siku solo? Jamani, kila nguo inasema. Si wakatazi kuvaa solo solo, vaeni, lakini kuna wakati unatoka na baba, wa baba wanahitaji sifa, wa baba wanataka sifa. Kama mjawahi kujua wa mama, wa baba wakifika mahali anaanza kutambulisha, rafiki yangu huyu hapa ndio mke wangu, huyu hapa ndio shemeji yako. Unaona, na wewe shemeji ukianza kutambulishwa, jiweke sawa. Wewe ndio shemeji yako, sema mimi ndo mke wake. Sio natambulisha huyu ndio shemeji yako, unaanza kutembea kama unakwenda kuchimba viazi. Hapana. Kaa utulie, tambulishwa, mpe sifa mmeo, mfanye kujisikia furaha, mfanye kujisikia amani. Na nyie wa baba, tushoneeni nguo nzuri za kuvaa tukapendeza, tununulieni na nguo nzuri za kuvaa tukaonekana. Sio kila siku tunajihudumia. Kuna mama wanajihudumia humu ndani, labda sio hapa, sio nyie. Watunzeni wake zenu, waruhusuni kwenda saluni, wapeni pesa ya kwenda saluni, wapeni pesa ya kununua na kalosheni kakung'aa hapo, sio kujikilimu jamani, mimi sijasema, kakumfanya mwanamke anang'aa na kunukia pia. Nunueni perfume wa baba, leteni ndani mara moja moja, kapiupiu ni kitu muhimu sana. Mama akipita mahali asikika ananukia, sio Nukia watoto tu asubuhi, mchana, jioni, mikojo. Hapana. Kuzaa tumezaa, lakini tusaidieni kurudi kwenye ubora wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tununulieni na heleni, tunapenda kama mkeo anavaa heleni mnunulie. Kama mkeo anapenda kuvaa saa mnunulie. Ni moja ya urembo jamani. Mkeo haendi disco, mkeo haendi bar, mkeo afanye vitu vingine vibaya. Jamani, mfanyie yale ambayo yanampa utukufu Mungu na yanamfanya mkeo kujisikia kweli ameolewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia na wababa na nyie nao sasa ifike sehemu tunapotoka wote mwe mnavaa vizuri kama mlivyovaa leo. Chakugeni amesema nimtolee mfano. Mmependeza sana. Jumbe wa Sima. Na wengine wote mmependeza sana. Kwa hiyo tunapotoka wote, unatoka na mkeo, ujitahidi kujiweka kwenye hali ya nini? Ya usafi na uzuri. Itifaki katika habari ya mavazi. Kama vile ambavyo wewe unaweza kujisikia vizuri, mimi nikipendeza, vivyo hivyo na mimi najisikia vizuri ukivaa vizuri mbele za marafiki zangu. Jamani, msifanye tukawatambulisha kwamba shemeji yake, yule shemeji yuko wapi? Huyo huko. Huyo. Yaani unamwona yule aliyesimama pale pembeni, wa pembeni yake sasa. Yaani kumbe unasota mwingine. Kwa nini? Muonekano, itifaki katika habari ya nini? Ya mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Nizungumze kwa ufupi tena itifaki katika habari ya madaraka au uongozi wa familia. Katika familia, baba ni kichwa cha nini? Cha familia. Hilo pia ni agizo kabisa kutoka kwa Mungu, ambapo wajibu wa mume katika familia anatakiwa au anapaswa kumpenda nani? Mke wake. Sasa kuna watu au kuna wababa, labda sio hapa, ile nafasi ya kuwa kichwa cha familia anakitumia vibaya, anatumia vibaya, anataka kuwa ni mtu ambaye anahitaji kuthaminiwa, kupigiwa magoti kila wakati, na anakuwa ni mtu mwenye amri, yani hamwezi kufanya lolote. Ukitaka kusimama hapo unaambiwa kichwa hakijasema, ukitaka kufanya hivi kichwa hakitaki, ukitaka kusogea hapo kichwa. Jamani, wewe bado ni baba wa familia, nafasi yako haiwezi kubadilika hata kama utakubali kufanya kwa utulivu na kwa unyenyekevu. Wewe bado ni baba wa nini? Wa familia, hauwezi kubadilika. Lakini mama ni msaidizi wa huyu baba. Tubaki kila mmoja katika majukumu yake, katika kutendeana nini? Haki, lakini pia kusaidiana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mmoja akibaki kwenye nafasi yake, huyu akabaki kuwa kiongozi wa familia na huyu akabaki kuwa msaidizi, nafasi ya kila mmoja utakuwa umeitendea haki. Tutapata muda wa kushirikishana kama mama alivyosema, mtapata muda wa kuomba pamoja, mtapata muda wa kukaa na kuweka mipango. Lakini pia katika nafasi hiyo hiyo ya familia lazima ifike mahali tutimiziane mahitaji ya muhimu katika familia yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baba akitimiza majukumu yake kwa uaminifu, mama naye atatimiza majukumu yake kwa uaminifu, na Mungu atatukuzwa, na Mungu atainuliwa, na Mungu atapokea sifa katikati ya familia hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Wabantu, umesikia wabantu?
Tunapoendelea kuangalia katika habari ya itifaki katika familia, nimezungumza sana katika habari ya muonekano, ni kitu ambacho nimekisema, lakini pia katika habari ya uongozi kwenye familia, nafasi ya baba kwenye nyumba na nafasi ya mama. Lakini ili tufanye vizuri, wakati tunatafutana kwenye maisha ya kuja kuishi pamoja, huyu kuwa kiongozi wa familia na mimi kuwa msaidizi, bado mimi mama pia nilikuwa na maono ya kwangu, nilikuwa na malengo ya kwangu. Nani anaweza kunisaidia kufikia malengo yangu? Ni mwanaume ambaye Mungu alinipa kuwa baba wa familia. Kwa hiyo baba, tuwasaidie wamama pia kufikia nini? Malengo kwenye familia zetu. Mama kama sio mwajiriwa, msaidie kumpa Biashara, ujasiriamali, mruhusu kufanya kazi, mwamini. Mama anaweza kufanya vizuri. Ziko familia nyingi au wako wamama wengi ambao waliaminiwa na wakafanya vizuri. Lakini pia na sisi wamama tukiaminiwa tuaminike. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Tukiaminiwa tufanye nini? Tukiaminiwa tufanye nini? Mwanamke mmoja ambaye hakuaminika alipoaminiwa aliwasababisha wanawake 1000 nyuma wasiaminiwe. Kwa nini? Alitumiwa kama mfano. Unataka kufanya nini? Umemwona fulani, kwani umefika wapi? Umemwona fulani? Yaani umeona? Kwa hiyo tukiaminiwa tufanye nini? Tuaminike. Lakini sio kuaminiwa tu, na wababa pia mkituamini mtusapoti pia. Ukinipa mtaji mara ya kwanza ukiisha usininyime, nipe tu tena. Wababa, Bwana Yesu asifiwe. Tukila mtaji mara moja, jamani, mtusapoti, sio kwamba ndio tumeisha kabisa. Ni bahati mbaya tu. Tunaweza kufanya vizuri mkituamini mara nyingine. Na wababa pia tuaminini, tunaweza kufanya vizuri kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia habari ya itifaki katika familia. Mimi nadhani mpaka hapo, hata kama tukikomea hapo. Itifaki ni mpangilio ambao mtu au familia wanaweza kujiwekea. Yaani kitu ambacho kinakusaidia ubaki kwenye utaratibu, ubaki kwenye hali nzuri, ubaki kwenye kitu mahali ambapo hautapata fedheha. Kwa mfano, umeenda kwenye sherehe, umekaribishwa, umefika mahali hapa, unakaa mbele kama hapa alipo kama maskofu, bila kuuliza. Mwenyekiti akija utanyanyuliwa, utaaibika. Lakini kumbe ungefika ukasimama ukaelekezwa, usingefanya nini? Usingeaibika. Kwa hiyo tukubali itifaki itufundishe kujifunza na kufanya vizuri kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Enyi wake, watiini waume zenu. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Tuwatii wa nani? Tuwatii wa nani? Lakini wakiwapiga kabisa mpaka na mabunduki, tuendelee kutii eti? Tunaposimama kwenye habari ya utii, ikifika mahali kuna viashiria vya kuhatarisha maisha, mwanamke simama, sema hapana. Maana matukio ni mengi, hata kama ni kwa jirani. Ukimwona jirani anafanyiwa ukatili wa kijinsia ambao unahatarisha maisha ya mwanamke, mwelekeze kupata utaratibu, au keti nao chini, wasaidie ili wasije wakatengeneza vitu ambavyo ni hatarishi kwa uzazi, kwa watoto na kwa watu wengine. Maana kumekuwa na matukio pia ya mauaji na nini na kila kitu, lakini usimkandamize mwanamke katika habari ya kumwambia tii kila kinachokuja mbele yake. Hata kama amesimamishiwa bunduki, unamwambia mwanamke atakiwa kutii. Hapana. Kuna mahali hautakiwi kufanya nini? Kutii. Unasema hapana, na unahitaji msaada, na Mungu atakusaidia na watu watakusaidia pia. Mungu atubariki sana. Tunapotoka mahali hapa, somo la itifaki, mkifika mlangoni anzeni kutoa ndala, itifaki itakuwa imeanzia hapo. Mungu awabariki sana.
Itifaki Maria urunudima hena hano huba yaya mama alulunekela hamelo ali ose kama mimi kukolila. Bwana asifiwe. Basi naomba nimkaribishe Njabugeni. Tafadhali karibu tuulize maswali matatu au manne, na watu wote tuliopo tutajibu kwa niaba.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumechoka bado? Hey, bado kwa kweli, maana tukitoka hapa ngoma ndo inaanza upya. Bwana Yesu asifiwe. Hasa kwa waliobariki ndoa leo, tunategemea mambo mazuri. Basi nisipoteze muda, nafasi yangu ni kufanya tathmini, na nishukuru sana wewe ambaye bado uko mpaka sasa hivi, kwa sababu sehemu hii ni ya muhimu kuhakikisha kwamba tunakuwa na mwendelezo mzuri wa matukio kama haya. Awali ya yote, Nieleze tu kwamba tulianza hafla kama hii ya wapendanao mwaka 2021, tukaanzia pale Zizi, tulikuwa wengi na Baba Askofu Magwesela. Mwaka uliofuata tulifanya Family Day, tukakutana na watoto wetu pale Maarifa ya Jamii, ilipendeza na yenyewe. Lakini 2023 tulikutana AICT kwenye ukumbi wa Ebeneza. Mwaka huu tuko mahali hapa Lenny Hotel. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba mwaka huu imekuwa ni ya kipekee sana, hasa kuona ndoa. Hapo utamwona ameanza kusahau au atakwambia nenda tu, mimi sasa niosheoshe watoto. Unamkumba alichukulia poa. Mimi na imani hatutachukulia poa. Basi Mike tembee kujibu haya maswali matatu. Tumeonaje hafla ya mwaka huu? Mwakani tufanyeje na wapi tuboreshe? Mikono juu. Unaweza ukamulika, labda kuna mikono sioni.
Mchungaji, kuna swala la muda. Maana hii najibu swali la tatu. Maana muda unaanza saa 11. Sasa 11 afu labda mwakani ndoa zinaweza kuwa hata 18. Unajua ukianza saa 11 utamaliza saa 9. Sasa hivi tunaomba kuna swala la muda, kama ni ndio 18 au 11 au 8, naomba.
Asifiwe. Mimi binafsi nimeifurahia sana. Zaidi ya yote ninampongeza Mchungaji Masanyiwa kwa ajili ya maono ambayo Mungu anaendelea kumpatia kila itwapo leo. Ila sasa nilikuwa naomba hivi kwa mwaka kesho, kama itampendeza Mungu, tuweze kuifanya kifamilia. Kwa mfano, alitoa mfano kwamba kunaweza kukawa na jubilei ya ndoa eti. Tulikuwa tunaomba sasa tuungane na familia zetu, hata watoto wetu wanapokuja na wao washuhudie kwamba wazazi wetu leo wametimiza miaka kadhaa ya ndoa yao, ili na wao waige mifano bora walionao wa nani? Wazazi. Kama kuna kiwango kinaweza kikawekwa, kiweke. Ukifikia muda ule wa mafundisho, na wale watoto wetu watafutiwe walimu. Kama mafundisho yatahusu watu wakubwa kama wazazi na watoto wao, nao wawe na mwalimu wao atakayewafundisha masomo yanayowahusu wao. Lakini pia kwa habari ya muda, ningeomba mimi habari ya muda uongezwe kidogo, tusianze jioni sana kama hivi leo. Asanteni.
Masese. Haya. Ndio wataja au mkisema nafikiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nafikiria sherehe ya leo imevunja rekodi.
Nimevunja rekodi.
Nilishahudhuria sherehe zingine, kwanza hazikuwa na ubarikio wa ndoa. Binafsi mimi ushuhuda wangu, nimepiga jiwe moja ndege wawili, kubatizwa. Nilikuwa nishabatizwa Romani, ndio maana niliingia kwenye maji ya ubatizo nikabakimo kukemea nimwache humo Romani, mpaka wakaniuliza mbona umeng'ang'ania humo? Nikasema naweza nikatoka na Romani ndani. Sasa kwa kweli sherehe ya leo, nadhani mimi siku zote nasemaga ule uwazi, imevunja rekodi, tuendelee. Najua Mungu akitujalia mwaka kesho ni zaidi ya watu 100 watafunga ndoa. Unajua wengi wanategemea kutazamia kwanza kwamba nini kitatokea. Nilichojifunza, 85% katika kanisa letu inawezekana hawajabariki ndoa zao, lakini sasa nani anaanza kujitokeza? Wakina Galila ndio tumeanza, wengine watafuata. Na sera yangu na watoto 13, lazima nipate na yani nipate watoto wa kutoka kwenye ndoa, kwenye kubarikiwa ndoa.
Waliotokana kubarikiwa ndoa.
Wale watoto wengine hatujabariki ndoa yetu. Sasa mapambano yanaendelea, lazima tupate na wa kutoka kwenye ubarikio. Sasa jamani, kwa kweli na maono ni makubwa sana, sikutegemea. Ni harusi kweli ambazo imevunja rekodi hata zile za tarumbeta.
Ile ya mimi kila siku nasemaga zile ni mbwembwe tu zao, lakini harusi ni kama hii. Sasa mzee kama Galila huyu aende sasa na matarumbeta mji mzee, no, ni hivi hivi, ni harusi safi.
Naomba niongee kwa ufupi sana kulingana na muda wetu ulivyoendelea. Nizungumzie kwenye sehemu ya uboreshaji tu, ni kwamba Njabugeni kama mmoja wa waratibu kwenye shughuli hii ya wapendanao, mwaka kesho ni kuombe mpwa wangu kwamba uanze maandalizi haya mapema. Ukianza mapema, ninaamini kwamba jambo hili litakuwa zuri zaidi, na kwamba ni vizuri tukapanua wigo, tusibaki kuwa wa AIC tu, na tunaweza tukatafuta hata sehemu nyingine na tukaita hata wawezeshaji wengine kutoka nje ya hapa. Sina maana ya kwamba tulionao sio wazuri, ni wazuri sana tu, lakini tunaweza tukapanua wigo zaidi na tukaita hata wawezeshaji kutoka nje ya hapa, tukakusanya mapato zaidi. Nafikiri niko hapo tu, tuanze mapema. Januari inapofika tunaanza kujiandaa, lakini wawezeshaji hata kama wanaweza wakapatikana mapema zaidi itapendeza sana. Mungu atubariki.
Asifiwe. Basi mengi yamesemwa, labda ambacho ningeweza tu kushauri na mimi ni swala la kuongeza muda tena, kama ingependeza, sema bahati mbaya inaangukia siku za kazi, ingewezekana hata siku nzima ikawa ni siku ya kufurahia wanandoa, kujadiliana na kufanya mambo mengi. Mambo mengi tumeyapeleka haraka kwa sababu ya muda. Kwa hiyo kama itabahatika ikaangukia siku ambayo si ya kazi, ingependeza sana tukafanya hata siku nzima, tangu hata saa 4 saa 3 mpaka jioni watu wakatawanyika. Asante.
Ingine baada ya dokta kusema kwamba ikiwezekana tuwe na siku nzima, basi mimi nikawaza kwamba kama ikikubalika, serikalini wanaita malumbano ya hoja, kuwe na kitu hicho kutoka kwa wanawake na kwa wanaume ili kifanyiwe kazi.
Wapi tutakuwa, mawazo ndiyo hayo tunaendelea kuyatoa, tutajadiliana katikati. Wazo la mwezeshaji kutoka nje litafanyiwa kazi, na hata mwaka huu tulitarajia kuwa na mwezeshaji kutoka sehemu, lakini wakawa ratiba zao zimejaa. Nadhani mwaka huu tutawahi mapema ili tuweze kuwapata mmoja kati yao wawezeshaji wazuri, na tutasema mapema kwa maelezo yaliyopo. Lakini niwashukuru ninyi nyote ambao mmekuwa sehemu ya kuwa pamoja na sisi. Mama yetu Mama Askofu, tunakushukuru sana kuwa pamoja na sisi wanao mpaka usiku huu. Tulitamani sana tuwe na baba, kwa sababu kama wanandoa tumkaribisha aone kwamba tupo, tunahitaji nini, lakini sasa majukumu yalimzuia, lakini wewe upo, basi utazifikisha salamu zilizopo. Na Kamusage, ujitahidi basi ofa moja ya fresh umpelekee baba askofu ambaye hakuwepo, walau waone tukio lilikuwaje. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninawashukuruni sana wanandoa bwana, ninyi mnatakiwa muwe walimu wa, kuna watu huko hawajabariki ndoa, mseme nao ili ukipata mmoja wewe unakuwa besti, ukipata wawili utakuwa besti mara mbili, kwa namna hiyo inayowezekana kwapo. Kwa hiyo ninawaomba sana, lakini mwaka kesho tutaongeza pia na swala la jubilee kwa wale ambao wana miaka 20 na kitu na kuendelea na unataka kumshukuru Mungu kupitia, tutakuwa na hizo ibada pia zitakuwepo, zitaunganishwa kwenye tukio la wapendanao pamoja na vitu vingine. Tukipata mwezeshaji tutakuwa na siku nzima kwa mazingira yatakavyowezekana kufanya. Kwa hiyo ninawashukuruni sana, asanteni kwa uvumilivu wenu, asanteni kwa namna ambavyo mmetupa ushirikiano mzuri mpaka kufikia mahali hapa. Msituogope kusema yale ambayo mmeyaona hayajakaa vizuri. Tunataka Kristo atukuzwe tukiwa ndani na hata tunapokuwa tumetoka.
Bwana asifiwe. Naomba tusimame. Bwana akubarikie wewe na kukulinda, kuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani na furaha, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Njobugeni na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amena.